Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na taarifa zote ambazo trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Kajala. Carry Mastory pamoja na Kajala, vile vile Kajala akiwa na binti yake. Kuna picha ambayo nimeweza kuwaletea muda sio mrefu, taarifa ambayo nimeweza kuwaletea ya Kajala akiwa na binti yake, wamependeza kabisa, wako safi, lakini watu wanadai kwamba edit zinazidi sana. Wasema Kajala jamani, edit zinazidi sana, punguza. Yani mpaka unapoteana. Yani Kajala sio wa hivyo, Paula sio wa hivyo. Inabidi sometime kama mna edit basi muedit isizidi sana, yani kiasi kwamba hadi wewe mwenyewe unakuwa unajishtukia kwa sababu unadai kwamba uzuri unazidi sana, yani unaonekana mpaka vile umejipaka mapemba hivi nini, yani rangi inakuwa, anasema hapana, badilisha kidogo, punguzeni. Carry Mastory akaja kupost naye picha hizo za mwanadada Kajala akiwa na binti yake wakiwa wamependeza kabisa, na kuja kuandika kwamba Paula anaenjoy jamani, Paula anaenjoy jamani, hata kama unampenda mwanao vipi ajistiri jamani, mbona mama kavaa nguo ya heshima mtoto sasa jamani, ka hapana. Anasema Paula anaenjoy jamani, akaenda kusema kwamba hata kama unampenda mwanao vipi ajistiri jamani, mbona wewe Kajala umevaa nguo tu ya heshima, lakini mtoto wako ndo anavaa hivyo jamani, basi ajiheshimu, basi ajistiri, awe kama watu wengine, aache hizo. Wewe akaja kusema kwamba hata kama unampenda vipi, kwa kweli jiheshimu basi, sio vizuri. Huyo akaja kusema kwamba ungevaa wewe, tungejua picha ya kidali, acha wenye maua wailembe dunia. Ungevaa wewe Carry Mastory tungejua picha ya kidali, acha wenye maua wailembe dunia. Lakini wewe Carry Mastory kaa pembeni, hauna shape ya kuvaa nguo hizo kapendeza, msimuonee wivu mwenzio. Huyo anasema kwamba hey, aha, naona neno jamani, wivu tu ndo unamsumbua. Anasema kwamba ila hawa mbona kama wanatafuta ile simu mpya jamani, hivi nyewe mna haya watu wana mambo. Eti kwamba hivi eti hawa huoni kama wanatafuta simu mpya? Manake iPhone 13 macho matatu ndio inatafutwa hivyo. Kwa ukiona hivyo wanavaa hivyo wanajiachia nini, manake ni mitego kwa wanaume. Kila mtu na mpenzi wake, Kajala na mpenzi wake, Paula na mpenzi wake. Kwa hiyo unaposema kwamba eti unavaa hivyo, kuvaa nguo siku hizi ndo kutega wanaume, hapana bana, wanapendeza tu. Unajua ujipende mwenyewe, ujipende mwenyewe, ujipendezeshe mwenyewe, vitu kama hivyo. Kwa hapo wanapendeza wenyewe, kwa kufurahisha wapenzi wao. Kwa hiyo Rayvanny akimwona Paula kapendeza, anasema kwamba wow, she's so cute. Unajua mpenzi wake na Kajala pia akimwona Kajala kapendeza, anasema kwamba wow, so amazing, anaonekana mrembo, so beautiful ati. Unasema kwamba umri unaruhusu, mwacheni enjoy maisha yake, na wamedamshi sana kikweli, msionee wivu, wapeni pongezi bana, acheni wivu. Wasema kama sio mama ndio kavaa nguo ya ajabu, mbona Paula mimi namuona wa kawaida sana. Wanasema kwamba kwani inakuhusu nini Carry Mastory, wewe inakuuma nini kwanza? Wanasema kwamba kitambaa kitakuwa kilikuwa hakimtoshi ndio maana kimening'inia hivyo, kwa hiyo usimjaji sana mtoto wa watu. Wanasema kwamba tunajua huna trako Carry Mastory, so kaa kimya, kaa kwa kutulia. Wewe huwezi kuwa kama Paula hata siku moja, kwa sababu hauna shepu, una wivu na kusumbua. Kwa Carry Mastory, wanadai waungwana, unamuonea wivu Paula kwa sababu yeye shepu lipo. Wewe unasema kwamba Paula ana enjoy jamani, hata kama unampenda mwanao vipi ajistiri jamani, mbona mama kavaa vizuri. Wewe wivu na kusumbua, hauna shape kama ya Paula, ndio maana unaandika hivyo. Sio mimi jamani, ni maoni ya raia. Huyu anasema kwamba mtoto bado binti, mwacheni. Halafu hicho kigauni sio kifupi cha kupitiliza kiasi hicho. Sema tu nyewe wivu wenu na ushamba ndio unawasumbua kina Carry Mastory. Unasema kwamba zaa wako mpangie maisha ya Carry Mastory, sio anze kumuongelea Paula wakati sio mtoto wako. Carry Mastory na kazi sana, kwamba zaa wa kwako uweze kumpangia maisha, sio unampangia Paula, unampangia vile vizuri ili we kama nani? Watu wanakuambia we kama nani unampangia Paula vile vizuri, Carry Mastory kama nani? Wanasema kwamba zaa wako mpangie ese. Wanasema kwamba utamheshimu vipi mama uliyeshare naye? Wanasema Yanga Yanga Yangani. Wanasema kwamba aha, mambo ni moto sana hivi, inakuhusu nini? Wanasema kwamba mama mtu mzima, mtoto msichana, hebu mwache bana enjoy maisha yake. Wanasema acha washikane tu maziwa, maana hii dunia inakoelekea mimi sijui kwa kweli. Wanasema kwamba si mtoto akavaa kitoto, si mtoto akavaa mtoto.
Okay, huyo si ni mtoto kavaa kitoto kitoto, kwa hiyo ndio maana unamuona hivyo kigauni chake kifupi. Wanasema kama mama jua limeshazama nao, anatumia mtoto kuishi mjini, kwa hiyo ndio maana wanapiga picha za pamoja. Da jamani. Wanasema kwamba kitambaa kilibaki kidogo kwa mama, mama kabidi isiwe tabu, ikabidi ampeleke na Paula akashonewe kigauni hicho, hicho kisketi, hicho kigauni, ndio maana mnakiona kimekuwa hivyo. Wanasema kavaa kigodoro jamani, mbona amekuwa nalo kubwa hivyo? Toka lini Paula akawa hivyo? Kwamba kavaa kigodoro ndio maana leo linaonekana likubwa. Unasema kwamba we shida fuata maisha yako, wivu na kusumbua tu Kalima Story. Unasema kwamba mtoto wa nyoka neni nyoka. Unasema kwamba mbona umependeza tu jamani, mwacheni wivu. Huyo hapo unasema kwamba anaitwa Hasani Ruma, anasema kwamba piskali za wa kwako uwe na masharti Kalima Story, lakini huyu sio wa kwako, kwa hiyo sisi usituletee habari zako za kipumbavu. Anasema kwamba analingia guu la chui, angepata lile la bibi tukinao sijui ingekuwaje. Unasema kwamba mama mbona akashika ziwa la mwanae, kwani kuna tatizo gani jamani? Mbona tabia mbaya hizo? Kwani kuna tatizo mama kumshika ziwa mtoto? Au ni vibaya? Huenda mimi sijui watu, sababu wanawake wana mambo mengi sana. Wanasema kwamba biashara matangazo kwamba na uzee anaoingia. Wanasema kumbe ni mweupe hivi jamani kama wazungu. Wanasema kwamba weupe wapi wakati mafilter tu tuna edit za kutosha. Wanasema kwamba yanakuhusu, mbona kuto kufuatilia mambo ya wenzio kila siku, wewe kaa kwa kutulia. Wanasema Rayvanny kashalogwa hapa si bure. Wanasema kwamba mwache na wewe zawa kwako na uanze kupangia masharti na nguo za kuvaa. Mwache Paula kapendeza. Kalima Story, yani wewe ndo maana mwanya wako ni kama daraja. Mpuzi mkubwa wewe, kila siku ni mwanya kama daraja. Anasema kitambaa kilibaki kidogo na yeye akamshonea mwanae. Anasema mama Paula ni wa moto, akapendeza sana kuliko hata binti yake, kwamba Paula akawa mzuri kuliko hata mama yake. Anasema kwani akavaa vibaya? Tuache roho mbaya jamani, wamependeza. Anasema kwamba ukiwa unaweka biashara yako dukani hakikisha inavutia, so mwache auze biashara yake ipasavyo. Anasema kwamba mtoto ako jamani eti biasharani. Huo ni mama ana umri, mama umri unamtupa mkono, ndio maana sasa hivi nguvu zote kahamishia kwa Paula kumpendezesha na aweze kuonekana maridadi. Anasema kwamba kitaga uchumi chake, alikuwa anamaanisha kitega uchumi chake, ndio maana akakipendezesha. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kumpost Kajala na binti yake na kusema kwamba Kajala, hata kama unampenda mwanao jitahidi basi kumstiri, au anavaa nguo nzuri, mbona umevaa vizuri tu. Wewe sio una maoni gani? Wewe comment yako sio nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.